Naam, na sasa tukiangazia taarifa nilokujuza hapo awali ni kwa idadi ya wanawake wanaotafuta huduma za ujauzito katika hospitali za umma imeongezeka kutoka asilimia 70 hadi asilimia 90 katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Hii inafuatia kuanzishwa kwa kundi la huduma kwa wajawazito ambapo idadi ya wanawake wajawazito wanaotembelea vituo vya afya imeongezeka. Akizungumza kwenye kongamano la kundi la huduma kwa wanawake wajawazito, msimamizi wa kitengo cha afya katika Wizara ya Afya, Dr. Edward Serem alisema mkakati huo umepunguza vifo vya kina mama wajawazito pamoja na idadi ya watoto wachanga wanaozaliwa wakiwa na uzani wa chini. Mpango huo unafanyiwa majaribio katika kaunti nane za Kakamega, Kitui, Machakos, Makueni, Murang'a, Nairobi, Homa Bay na Vihiga, huku serikali ikinuia kupanua mpango huo hadi kaunti zilizosalia.
We had had antenatal coverage being about less than 70%. So one of the strategies is to have one of them group antenatal, and the other one is also to make sure that they deliver in the hospital. So for the last 3 years, for the last 2 years, we have seen an acceleration. Antenatal attendance has increased almost to 90%. We've also seen women delivering in the healthcare facilities under the supervision of healthcare provider, almost like also 90%.
Others are able to have even 10 contacts with the healthcare worker. This makes it very easy for us to pick any risks or any complications that a pregnant mother may be going through, and of course, we will improve the outcome of that pregnancy.